Tanzania tumekuja na mradi wa BBT, Build a Better Tomorrow, na hii ni for youth lakini pia women. Sasa tumekuja na mradi huu na tumejipanga kiasi ambacho wanawake na vijana wafanye intensive and extensive farming ili tuongeze productivity. Na hapa lengo letu ni kuongeza uzalishaji, lakini kupunguza umaskini. Kupunguza umaskini, wakati huo huo tunatunza mazingira. Kwa sababu kutunza mazingira bila kupunguza umaskini tutakuwa tunafanya kazi bure. Kwa hiyo tunatunza mazingira, lakini wakati huo huo tunapunguza umaskini. Lakini pia program hii wakifanya climate smart agriculture, lakini pia production ya green energy, tutakuwa tunachukua hatua za kufanya mitigation na adaptation ya climate conditions ndani ya nchi. Kwa hiyo kwenye hili kazi ya serikali, role of the government ni kuwapa vijana ardhi, land, lakini pia mafunzo. Sasa private sector tunaitaka iingie kwenye kutoa fedha, lakini pia mechanization, kufanya kilimo chetu kiwe mechanized, lakini pia irrigation technologies tunategemea zitoke private sector. Vile vile issue ya off-taking, kubeba yale mazao ambayo yatakuwa yanazalishwa na kufanya value addition, hiyo ni role ya private sector.